Mimi Samuel John Sitta.
Haikuwa rahisi kukubaliana na taarifa, lakini ni kweli taarifa ikatolewa. Yule aliyewahi kupigwa na Nyerere lakini akaja kuwa kiongozi mkubwa sana serikalini si mwingine ni Samuel Sitta. Leo wacha tumkumbuke mpendwa wetu Samuel Sitta kwa historia yake japo kiufupi tu, historia ya kusisimua, historia inayoturudisha na kutuambia kwamba nini maana ya uongozi, nini tafsiri ya uongozi. Taarifa ilitolewa kwamba tunasikitika kuwataarifu kuwa mzee wetu mpendwa Samuel Sitta amefariki dunia katika hospitali ya Technical University of Munich nchini Ujerumani alikokuwa akitibiwa ugonjwa wa saratani ya tezi dume. Taarifa ikatolewa, Watanzania walisikitika sana tena sana. Mzee wetu anaitwa Samuel John Sitta. Alizaliwa Disemba 18 ya mwaka 1942 huko wilayani Urambo, mkoa wa Tabora. Sitta alisoma shule ya msingi Urambo kati ya mwaka 1950 hadi mwaka 1953. Kisha alikwenda wilaya ya Sikonge mwaka 1954 hadi mwaka 1957 na kuendelea na masomo ya middle school katika shule ya Sikonge Middle School. Baadaye mwaka 1958 hadi 63 alianza masomo ya sekondari ya shule ya wavulana Tabora, yani Tabora Boys. Alisoma kidato cha kwanza hadi cha nne, baadaye akahitimisha kidato cha tano na cha sita. Mara tu baada ya kuhitimu masomo ya sekondari, Samuel Sitta alijiunga na chuo kikuu cha Dar es Salaam kinachofahamika kama UDSM. Huko alienda kusomea shahada ya sheria. Ilikuwa ni mwaka 1964 na baadaye akafanikiwa kuhitimu mwaka 1971. Sitta amesoma shahada yake kwa miaka 7 kwa sababu mwaka 1966 wakati yupo mwaka wa pili na akiwa kiongozi wa wanafunzi UDSM, wanafunzi waligoma na kuandamana kupinga kujiunga na jeshi la kujenga taifa yani JKT na kukatwa mishahara yao baada ya JKT. Hoja ya wanafunzi ilikuwa ni mantiki kubwa kwamba mbona vigogo wa serikali na wanasiasa wanalipwa mishahara minono na marupurupu makubwa. Baada ya shinikizo hilo la wanafunzi, Mwalimu Nyerere alikubali kupunguza mshahara wake wa shilingi 4,000 bila kodi, akaagiza pia mishahara ya mawaziri ipunguzwe kwa asilimia 2. Miezi miwili baadaye akatangaza Azimio la Arusha Februari 5 ya mwaka 1967 kuyapa uzito malalamiko ya wanafunzi hao, na kweli walisikilizwa. Sasa katika kipindi ambacho Samuel Sitta alikuwa akisoma, kulikuwa kuna watukutu wawili. Kulikuwa kuna Samuel Sitta na Wilfred Mwabulambo ambao wote kwa sasa ni marehemu. Lakini hawakuwa peke yao, kulikuwa kuna wengine pia ambao walikuwa ni watukutu sana, waliojiita wazimu na kutetea kile walichokiita haki zao ama haki za wakulima na wafanyakazi. Walimshutumu Mwalimu Nyerere kwa maneno makali wakidai ni heri wakati wa ukoloni kuliko utawala wa Mwalimu. Mwalimu Nyerere alikasirika sana na kuwafukuza chuo wanafunzi wapatao 400 kwa kile alichokiita kwenda kufunzwa adabu majumbani kwao huko. Ukweli Nyerere alikuwa ni mtu ana hasira sana, na alikuwa ni mtu ambaye anaamini katika kizazi na Tanzania ambayo inasimama imara muda wote. Sasa miezi 10 baadaye, baada ya Nyerere kushawishiwa na hasira kutulia, akaamua kuwarudisha chuoni wanafunzi wapatao 392. Viongozi wa mgomo Samuel Sitta na wenzake 7 walitiliwa ngumu, hawakurejeshwa chuoni. Busara za viongozi wa chuo zilifanya mwalimu aliliwe zaidi na kuandikiwa barua mbili maalum na chuo zenye kumbukumbu namba C3/SA 13 ya tarehe 2 mwezi wa 3 mwaka 1967 na nyingine ya tarehe 9 mwezi wa 7 mwaka 1967. Hatimaye mwalimu alikubali kilio hicho na kuwaruhusu vijana hao wanane warudi kwa sharti ya kwamba wale watukutu wawili Samuel Sitta na Mwabulambo watandikwe viboko na mwalimu mwenyewe.
Nyerere akasema ni lazima ni wacharaze viboko ndo warudi chuo, ambapo hii ndiyo ilikuwa ponapona ya Samuel Sitta ambaye aliweza kurejea UDSM na kuendelea na masomo kwa miaka kadhaa hadi alipoweza kuhitimu mwaka 1971. Wakati Samuel Sitta anarudi chuoni, tayari alikuwa ameajiriwa na alikuwa ni mwajiriwa wa kampuni ya mafuta ya Caltex Oil kama meneja wa tawi kwa mwaka 1967 hadi 69, na mwaka 69 hadi 75 aliajiriwa na Shirika la Maendeleo la Taifa kama katibu na mkurugenzi wa utawala. Baadaye mwaka 1976 Samuel Sitta aliamua kujiendeleza kielimu katika masuala ya usimamizi huko nchini Uswisi kwenye chuo kikuu cha Imede ambako alihitimu shahada ya juu ya usimamizi mwaka huo huo mwaka 76, ambapo chini ya mfumo wa chama kimoja Samuel Sitta alikuwa ni kiongozi wa juu sana wa CCM na serikalini akiwa mbunge, mkuu wa mkoa na waziri katika nyakati tofauti tofauti, na ameendelea kuwa mbunge na waziri katika mfumo wa vyama vingi. Enzi za chama kimoja mwaka 1975 hadi 95, Samuel Sitta alikuwa mbunge wa jimbo la Urambo kabla halijagawanywa na kuwa Urambo Magharibi na Mashariki, na pia alifanikiwa kuwa waziri wa nyakati tofauti tofauti. Kwa mfano, wakati wa kipindi cha mwisho cha Mzee Mwinyi, Sitta alikuwa ni waziri wa Katiba na Sheria. Hatimaye ilipofika mwaka 1995, Samuel Sitta aliingia kwenye mapambano mapya ya siasa za vyama vingi, na kwa bahati mbaya akawa mmoja wa vigogo walioangushwa na wabunge wa NCCR Mageuzi. Mshindani wake mkuu alikuwa ni Msina Jacob Abraham. Msina alishinda kwa kura zipatazo 1788 dhidi ya Samuel Sitta alipata 9497. Hatimaye Samuel Sitta akaweza kurejea tena kwenye jukwaa la siasa mwaka 2005 kwenye uchaguzi mkuu, na aliwashinda wapinzani wake wakuu Lumatiliza Yotam Lubungila wa NCCR Mageuzi na Wilson George Mtagamulenga wa CUF. Sitta alipata kura zipatazo 28,660 ambayo ni sawa na asilimia 72.3 na kurejesha heshima yake jimboni Urambo Mashariki. Sasa kurudi kwa nguvu kulimpa nafasi ya kuwania na kuteuliwa na chama chake CCM kugombea uspika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kweli akaweza kuliongoza bunge la tisa, yeye aliloliita bunge la viwango na kasi, yani speed and standard. Kwa mafanikio na changamoto nyingi sana alizozipitia, lakini kweli alituvusha katika bunge. Mwaka 2010 Sitta alishiriki tena katika uchaguzi Urambo Mashariki, akawashinda wapinzani wake wakuu Msafiri Abdulrahman Mtemelo wa Chadema na Zombwe Loto Edward wa CUF kupata kura zipatazo 19,447 sawa na asilimia 70.47. Baada ya ushindi huo, Sitta alijaribu tena kuwania uspika bila mafanikio. Utendaji wake wa kiumma serikalini na wakati mwingine kuipuliza kwenye bunge la tisa ulimfanya achukiwe na baadhi ya vigogo serikalini. Alipoonekana ana nguvu, akatengenezewa chui wa karatasi ama mshindani ambaye alikuwa ni Andrew Chenge. Chenge naye akachukua fomu ya uspika ghafla, likatengenezwa zengwe kuwa wagombea wote wana nguvu, na hapo CCM ikaweza kupata mwanya na kutamka kuwa haiwataki wote ili kuweza kuondoa mvutano. Samuel Sitta akaweza kupoteza ndoto za uspika. Baadaye kijiti cha uspika kikahamia kwa mwanamama Anne Makinda. Rais Jakaya Kikwete alipotangaza baraza la mawaziri mwaka 2010 alimpa Samuel Sitta Wizara ya Afrika Mashariki kama waziri. Vile vile akaweza kuhamishiwa Wizara ya Mawasiliano na Uchukuzi. Sitta hakuishia hapo, akatamani sana kuweza kuwania urais. Samuel John Sitta akaweza kuanza rasmi mbio za urais kimya kimya tangu alipoweza kuwa spika wa bunge la tisa mwaka 2005 2010. Kuna wakati alikuwa akitoa kauli zilizoashiria kuwa nchi inayumba na haina uongozi thabiti, huku akionyesha kuwa nchi ina viongozi thabiti na hawajapewa uongozi Mkuu wa nchi hiyo, ikiwemo yeye mwenyewe. Hata alipoliongoza bunge la katiba mwaka 2014, mara nyingi Samuel Sitta alionekana kama ni mtu mwenye shauku kubwa na uraisi, na alipohojiwa mara kwa mara juu ya uraisi alionyesha ana ndoto hizo. Mara kadhaa aliweza kulalamika kuwa wala rushwa wakubwa wanampiga vita kwa sababu yeye ni msafi. Katika uchaguzi wa mwaka 2015, Sitta alitangaza nia ya kuwania uraisi na alichukua fomu ya kugombea uraisi kupitia Chama cha Mapinduzi, ambapo baada ya uchaguzi wa ndani wa chama, John Magufuli ndo jina lililofanikiwa kupenya na kuteuliwa na chama kugombea urais wa Tanzania. Hatimaye leo hii hatunaye mzee wetu ambaye katika historia ana historia yake kubwa tu katika mchango wa siasa za nchini Tanzania ama katika nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Amen. Rest in peace, Samuel Sitta.